Leo tuko na mambo mengi
Today we have so many things,
na sitaki kuchukua muda sana.
and I don't want to take so much of your time.
Nataka nimalizie ujumbe nilioanza mwaka jana.
I want me to finish with the sermon that I started last year.
Ai, mwaka jana?
Is it last year?
Mtu mwingine anasema ujumbe wa mwaka jana.
No. Somebody else is saying a sermon of last year.
Ni kama pastor ana ujumbe wa mwaka huu.
It's as if the pastor doesn't have a sermon of this year.
Anataka kumalizia ujumbe wa mwaka jana.
He wants to finish with the last year's sermons.
Hata mimi nilikuwa na hayo maswali.
I was even having those questions.
Namwambia Mungu nitamaliziaje ujumbe wa mwaka jana?
I was telling the Lord, how will I tell them the sermon of last year?
Akanipatia revelation.
And he gave me a revelation.
Akaniambia hii neno, hii Biblia
And he told me this Bible,
iliandikwa miaka zaidi ya 2000
it was written more than 2,000 years ago.
iliyopita.
2,000 years ago.
Na leo hii bado ndio anaoongea na sisi
And today, he still is the one that is speaking with us through.
kuipitia.
That through this word, blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia usiogope.
And he told me, do not be afraid.
Unasema ati huu ujumbe ulianza last year, utaumaliziaje mwaka huu?
You're saying that this sermon you talked about it. How are you going to tell the people about it this year?
Ni wangapi wako tayari kusikia ujumbe
How many people are ready to hear the message
ambao Mungu alinipatia last year
that the Lord gave me last year?
na nikauhubiri
And I preached about it.
na nataka kuumalizia?
And I want to finish with that.
The scar that shaped my life.
The scar that shaped my life.
Ni wangapi wamesikia hiyo ujumbe?
How many of you have ever heard that sermon?
Huyu ndio mkono nione.
Just raise up your hands if you've ever heard the sermon.
Unajua kuna watu ambao
Do you know that there are people that, because they don't have a scar,
kwa sababu hawana scar ni ngumu kwao kukumbuka.
it is very hard for them to remember that sermon?
Nimesikia kiongozi wa ibada akisema
I heard the one who was leading the service say
amekumbuka
he remembered
miaka 19 akiwa ana mtoto.
19 years ago while she did not have a child.
Kwa hivyo ako na sababu ya kumshukuru Mungu akikumbuka miaka 19 akiwa ana mtoto.
Now he has every reason of thanking the Lord, remembering the 19 years without a child.
Hiyo kwake ni scar, na ninaomba isiondoke.
To her, that is a scar. And I'm praying that it may never go away from her.
Watu wengi wanatamani
So many people are yearning the scars that they have, the scar that they have, that the Lord may take them away.
zile scar wako nazo Mungu asiondoe. Asubuhi ya leo Mungu amenipatia mstari.
This morning, the Lord has given me a scripture
Wakati nilikuwa nimemwambia nipatie ujumbe,
while I was telling the Lord that he should give me a message.
na nikasoma maandiko
And I read the word of God,
na nikawa sisikii Mungu akiongea.
and I was not hearing the Lord speaking unto me.
Na nikamwambia Mungu, hata kama hutaongea,
And I told the Lord, even if you're not going to speak, let me sleep.
mimi wacha nilale, naamini utaleta ujumbe.
I know you're going to bring the message.
Nikalala
I slept.
kama saa ngapi?
It was
Kama saa 7 hivi.
at around 1 a.m.
Imagine nikamwambia Mungu nipatie ujumbe.
Imagine telling the Lord, give me the message.
Hakunipatia.
He did not give me the message.
Mimi nikalala.
And I slept.
Asubuhi wakati naamka saa 10,
In the morning at around 4 a.m.,
nilikuwa nimeweka simu namwambia Mungu by saa 10 wewe umeleta ujumbe.
I kept an alarm that at around 4 a.m. he should give me the message.
Nikiamka
While I was awake,
sijapata ujumbe bado.
I did not have the message again.
Nikaanza kushindwa,
And I started wondering,
mbingu iko na mpango gani?
what has the heaven has any plan for me?
Mungu ako na kusudi na ibada ya leo kwa sababu ya maisha yako.
The Lord has a purpose for your life in today's service.
Nikasikia ameniambia the scar.
And I heard the Lord telling me the kovu.
that shaped my life.
ambalo libadilisha maisha yangu.
Akanipatia mstari katika kitabu cha
And he gave me a scripture from the book.
John 20
He gave me the scripture from the book of John chapter 20, verse 19.
verse 19. Na naomba Mungu
And I pray that the Lord
mimi ndio niwekee kwa screen.
kindly media display the scripture on the screens.
Alafu pia ukuwe very, very
And also,
ukuwe makini sana.
be very careful.
Sitakuwa nasoma, nitakuwa nataja mstari ikiwezekana mnaniwekea.
I will not be reading, I'll be just mentioning the scriptures.
Utakuwa unaitafuta haraka haraka unaniwekea.
You'll be looking for it and you display it.
Soma pamoja nami mstari wa 19.
Just read together with me. John 20 verse 19.
Ikawa jioni siku ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema haya, akawaonyesha mikono yake na umbavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Mstari wa 21, 22.
Verse 21, 22.
Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Unaona ile spirit pastor alikuwa anashughulikia?
Do you see the spirit that pastor was dealing with?
Roho ya watu kupotea kwa ibada
The spirit of people disappearing from the service while Jesus was appearing to other people.
wakati Yesu anatokea wale wengine. Kumbe huyu jamaa alikuwa ameingiwa na hii spirit.
This person had that kind of a spirit.
Tomaso alikuwa ameenda, ameacha wanafunzi kwa sababu ndani yake alikuwa na shaka.
Thomas had that kind of a spirit. He went and left the disciples because in him he had a lot of fear.
Wakati Yesu alipokuwa amekufa,
While Jesus has died,
yeye ni kama aliingiwa na shaka
it's as if he had a lot of fear in him.
na akaondoka, akajitenga na wanafunzi.
And then he went aside from the disciples.
Sasa Yesu anawatokea wanafunzi,
Right now, Jesus is appearing to the disciples
anawabariki na anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
and is blessing them and telling them, receive the power of the Holy Spirit.
Lakini Tomaso hakuwepo.
But Thomas was not among the disciples.
Alipitwa na uvuvio.
He had no revival.
Alipitwa na nguvu ambayo Yesu aliachilia baada ya kufufuka.
He had the power that the Lord released when he resurrected.
Hiyo spirit ya kutoa watu kwa uvuvio, ya kutoa watu kwa neema,
That spirit of taking people out of the revival, of taking people out of the grace, of taking people out of their blessings, of taking people out of the altar.
ya kutoa watu kwa baraka zao, ya kutoa watu kwa madhabahu,
Let it be dealt with the Spirit of the Lord in the mighty name of Jesus Christ.
ishughulikiwe na Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Haikuwa kusudi la Yesu
It was not the purpose of the Lord that Thomas will be aside other disciples.
Tomaso akuwe kando na wengine, lakini adui amemuimba, amemtoa kwa uwepo.
But the devil had stolen him. He has taken him out of the presence of the Lord.
Yesu amefufuka, anavuvia wanafunzi, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu, lakini Tomaso hayuko.
And Jesus has resurrected and is reviving other disciples and is telling them, receive the power of the Holy Spirit. But Thomas was not among with them.
Alipokuja baadaye
While he later came to the disciples
akaambiwa maombi ilikuwa na nguvu sana, Mungu alitembea sana.
and he was told the prayer had a lot of power. The Lord was among us.
Badala bado aamini, anaanza kuwa na doubt.
And instead of him accepting, he started having doubts.
Anasema mimi siamini,
He said, I am not believing this.
mimi siamini.
I have not believed this.
Wanamwambia tumemuona, tumekuwa naye, ametubariki, Ametuvuvia, ametujaza na Roho.
And I've told him, we have seen him. We were with him. He has blessed us. He has revived us. He has filled us with the power of the Holy Spirit.
Anasema mimi siamini
And he's telling them, I'm not believing this
mpaka nione alama.
until I see the scar.
Asubuhi nilikuwa najiuliza,
In the morning I was asking myself,
kwa nini Yesu baada ya kuwa amefufuka,
why was Jesus, after he resurrected, the Lord,
Mungu si alimpatia mwili wa ufufuo?
he gave him the body of resurrection.
Si alimpatia mwili mpya?
He was giving a new body.
Imagine hakuondoa alama.
Imagine, he did not take away the scar.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuondoa alama.
The Lord did not take away the scar.
Amempa mwili mpya, mwili wa kimbinguni, lakini alama ya duniani ile aliyowekwa kabla hajakufa, ile aliyodungwa, hata vile aliyochimbuliwa,
He has given him a new body. He has given him a heavenly body. But that scar, the scar of this world, the one that he had before he died, the one that he was pierced, even the way he was striped, the Lord did not take that away.
Mungu hakuiondoa. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio imkumbushe Yesu
So that it may remind Jesus
hata kama Tomaso ameondoka,
that even if Thomas is not with them,
hata kama kuna wengine wameshindwa na safari,
even if there are some people that they are not with us,
hii alama inanena ya kwamba niliwalipia, nilisulubishwa.
this mark, it is speaking that I pay the price. I was crucified.
Hii alama inaongea kwamba nilichumbuliwa, nilipigwa ili wapone.
That this mark, it is speaking that I was striped, I was beaten, so that they may be healed by this scar, by this scar that they had kept for him in the backbone,
Kwa alama, kwa alama waliomuweka kwa mgongo, kwa kumpiga na minjeledi.
by just striping him, by striping him.
Natangaza kila ugonjwa ndani yako, kila matatizo ndani yako, chochote ambacho adui anatumia kiondoke ndani yako, kiondoke ndani yako, maana kuna ushuhuda wa alama mikononi mwa Yesu na kwa mabavu zake.
I am declaring every sickness in your life, every trouble in your life, whatever that the enemy is using, let it go out of your life. Let it come out of your life, because there is a testimony of a scar in the hands of Jesus and his backbone.
Alipigwa ili upone, alipigwa ili upone.
He was beaten so that you may be healed. He was striped that you may be healed.
The scar that shaped my life,
The scar that shaped my life,
alama ambayo imetengeneza maisha yangu.
the scar that made my life,
Alama, scar,
kovu,
kwa kitu ingine, kwa jina ingine ni jeraha.
it is a scar.
Na jeraha
That scar,
inamaanisha ulikuwa na kidonda lakini kimepona.
it means that you had a wound and it's healed.
Hiyo alama ndio inaonekana.
That mark that is seen there, it means that you had a problem, but it was paid, the price was paid.
Inamaanisha ulikuwa na shida lakini ililipiwa. Inamaanisha ulikuwa na laana lakini imelipiwa.
It means that you had a curse, and that curse, the price has been paid.
Yesu alibeba alama ndani ya mwili wake, na baada ya kufufuka asikuondoka.
Jesus carried the scar in his own body, and after being resurrected, and they were not taken away.
Sinasimamia ya kwamba gharama yako Yesu amelipa, mateso yako Yesu amelipa.
They are standing that your price, Jesus has paid your price. Your troubles, Jesus has paid for them.
Kila roho inayokufuatilia ikurudishe huko ulikotoka, ikurudishe kwa umaskini, ikurudishe kwa mateso.
Every spirit that is following your life, that it may take you where you are, that it may take you back to poverty, that it may take you back to troubles.
Na nena kuhusu alama
I am speaking about a scar that paid all your price, all the prices.
iliyokulipia gharama zako. Yesu amelipa.
Jesus has paid all the prices.
Kuna mstari nataka.
There is a chapter I want.
Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Asante. Tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisiposiona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika umbavu wake, Mimi sisandiki hata kidogo.
If I don't,
Ai! Imagine huyu Tomaso alikuwa na Yesu.
Imagine Thomas was with Jesus
Akasikia Yesu akisema nikikufa baada ya siku 3 nitafufuka.
and he heard Jesus saying, when I die, after 3 days I will come back to life.
Lakini anasema siamini kabisa.
But he's saying, I'm not believing it.
Hata kama mnaniambia.
Even if you're telling me so, I'm not believing this until I'll see that scar and I put my hands on the scar.
Siamini. Mpaka nione alama na niweke kidole changu. Hallelujah.
Hallelujah.
Na wakati huu Yesu hayuko.
And this time Jesus was not there.
Hayuko.
Jesus was not with them.
Alikuwa ameenda.
He had left.
Sasa Tomaso ako na wanafunzi.
And Thomas was together with the disciples.
Ndio wanamuelezea.
And they are the ones explaining that to him.
Mstari wa 26.
Verse 26.
Basi baada ya siku 8. Na Yesu ni wa ajabu.
Jesus is a wonderful Jesus.
Asumbuliwi na wale ambao wanaamini.
He's not disturbed with the people who believe in him.
Hapa anafuatana na mtu mmoja
Here is accompanying with one person
ambaye fuse yake iko na tatizo
that his fuse had a problem
na anataka kuifix.
and he wants to fix the problem.
Anakuja baada ya siku 8,
And he comes after 8 days.
wanafunzi wake walikuwa tena ndani, tena ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Sasa this time Tomaso amesema, nyinyi wanaume inaonekana ni kama mko na njama.
And this time, Thomas, he has said, you young men, it seems as if there's a thing that you have.
Mimi nikiondoka mnakubaliana mkuje eti mnichallenge, eti mmemuona.
If I go away, there's the thing that you agree on, that you may challenge me, that you have seen him.
Leo siondoki.
Today I'm not going inside.
Leo niko kwa fellowship.
Today I'm here with the fellowship.
Leo nitaenda maombi.
Today I'm going for prayers.
Leo nitaenda practice ya kwaya.
Today I'm going for practice. Or going the practice of choir.
Nataka kushuhudia.
I want to know.
Hallelujah.
Hallelujah.
Japokuwa mara ya kwanza alikuwa na tatizo,
The first time we had a problem,
lakini mara hii nampenda.
but this time I love him.
Tomaso nampenda sasa.
I love Thomas right now
Maana anasema sasa siondoki.
because he's saying, I'm not going away.
Nitakuwa kwa huu mkesha.
I am going to be in this kesha.
Sasa siondoki.
Right now I'm not going anywhere.
Nitakuwa kwa hiyo ibada.
I will be in that service.
Sasa siondoki.
Right now I'm going nowhere.
Nitahudhuria hayo maombi.
I'm going to be in the prayers.
Sasa siondoki.
Right now I'm going nowhere. I will be there.
Nitakuwepo. Hallelujah.
Hallelujah.
Kila roho adui anayojaribu kutumia kukutoa kwa ushirika, kwa jina la Yesu ishughulikiwe.
Every spirit that the enemy is trying to use so that it may take you out of the fellowship. In the mighty name of Jesus, let it be dealt with in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu ishughulikiwe.
Let it be dealt with.
Kila roho inayozuia baraka zako, kwa jina la Yesu ishughulikiwe.
Every spirit that is hindering your blessing, in the mighty name of Jesus, the Lord is dealing with that problem and every prophecy that was spoken over your life.
Na kila unabii ulionenwa juu ya maisha yako uone kwa macho ukitimia.
May you see it come to fulfillment.
Uone kwa macho ukitimia.
May you see the prophecy in the mighty name of Jesus.
Ushuhudie kwa macho ukitimia.
May you testify the prophecy in the mighty name
Katika jina la Yesu.
of Jesus.
Kuna roho inataka kumwambia Tomaso, biashara imeshika kule, si uende.
There is a spirit that wants to tell Thomas, that business is there. Go to that business.
Roho wa Mungu anamwambia kuwa muungwana, ngojea.
And the Spirit of the Lord is telling him, be very calm. Wait.
Hata kama haukuona juice, hata kama haukumuona juice, ngojea, usiondoke, ngojea.
Even if you did not see that the other time, even if you did not see him that time, just wait. Do not go away. Wait.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
This round
Wakati huu,
Tomaso anasema siondi.
Thomas is saying, I'm not going away.
Naye Yesu anakuja baada ya siku 8, anaingia ndani ya nyumba, anawapata wako pale.
And Jesus comes. Jesus comes after 8 days and he gets into the house and he finds them there.
Aendi kwa Petro, aendi kwa wale wengine, anaenda moja kwa moja kwa Tomaso.
He does not go to Peter. He does not go to other people. He goes straight to Thomas and he calls him forward and he tells him, you are the one who did not believe while they testified to you.
Anamuita mbele, anamwambia wewe ndiye haukuamini walipokushuhudia. Hebu angalia.
Just look at this.
Akamuinulia mikono aone alama,
And Jesus raised his hands so that he may see the scar.
akamuinulia ubavu aone mahali alindungwa.
Jesus showed him his ribs where he was pierced.
Tomaso anapiga magoti, anasema sasa ninaamini wewe ni Mungu wangu na wewe ni baba yangu.
Thomas knelt down and said, right now I believe that you are my God and you are my Father.
Naomba Mungu akupatie that testimony
I'm praying that the Lord may give you that testimony
ambao umekuwa ukisikia wengine wakishuhudia.
that you've been hearing people testifying about.
Naomba Mungu akupatie your testimony.
I'm praying that the Lord may give you a testimony.
2025,
2025,
Mungu haya madhabahu,
the Lord of this altar, the Lord of heavens, Jesus that has a scar, that he may give you your own testimony.
Mungu wa mbinguni, Yesu aliye na alama, akupe your own testimony, akupe ushuhuda wako.
That he may give you your testimony.
Alimuita Tomaso, akamuinulia mikono.
He called Thomas and he raised his hands to him.
Tomaso akahakikisha, akangusa mahali Yesu alindungwa, akaona mahali Yesu alindungwa,
And then Thomas made sure that he had touched the scar. And he went to his rib and saw where he was pierced.
akasema hata mimi naamini.
And he said, I am also believing this.
Yesu anamwambia ungeamini kabla hujaona.
Jesus is telling him, if you believe before you've seen this.
Lakini Tomaso anatoka na baraka this round.
But Thomas is coming out with blessings this time.
Tomaso anatoka na uhakika ya kwamba Mungu yupo kwa haya madhabahu.
Thomas is coming out with assurance that Jesus is here in this altar.
Tomaso anatoka na testimony ya kwamba si wengine tu,
Thomas is coming out with a testimony that is none other, that even me.
kumbe hata mimi. Kuna watu wamepitia mapito magumu, wanafikiria miujiza na baraka ni kwa watu wengine.
There are so many people that have gone through a lot of troubles. They think that blessings and testimony are of other people's.
Hata wakisikia mtumishi wa Mungu akisema naona ukibarikiwa, naona mwaka huu ukiendesha gari, anasema hiyo sio yangu, najua ni ya fulani.
Even if they hear the pastor saying, I see you being blessed. I see you this year going to drive. That is saying that is not my prophecy.
Maana wewe uko na alama ya umaskini na doubt na mateso ambayo umepitia.
Because you have a scar of poverty and of doubt and of trouble that you've gone through.
Kuna watu wamepitia mateso mpaka wakajibandika hayo majina, mpaka wakajibandika hayo majeraha.
There are so many people that have gone through until they name themselves and until they have the scars.
Yaani umepitia hali mpaka ukapata alama ndani ya hiyo hali, mpaka unaitanishwa na hiyo situation, mpaka wewe mwenyewe unakubaliana na hiyo situation.
You have gone through a lot of troubles until you have a scar in that situation, until you are called with the situation that you're going through, until you're going through and accepting the situation you are in.
Hata wakati mtumishi wa Mungu anasema naona mtu maisha yake ikibadilika, kwa sababu ya ile hali uko ndani yake na mahali umetoka zimekuweka alama.
And the servant of the Lord is prophesying, I'm seeing a person, the life is being changed because of what you're going through and where you are coming through. They have put a scar on you.
Kuna watu wanatembea na alama.
There are people who are walking with scars.
Ukipiga dadini nisaidie na ile kitambaa yako.
Help me with your scarf.
Kuna watu ambao
There are people that
maisha yao
their lives,
ni alama ya uchungu.
it is a scar of pain.
Ni alama ya uchungu.
It is a scar of pain.
Na wameteswa na hizo alama mpaka hata wakati unapopata uvuvio, wakati unapopata neno,
And they have made to suffer because of the pain. Even if you get revival, even when the time you hear the word of God, that scar speaks.
alama inaongea. Kuna watu alama zinaongea ndani yao.
There are people that are scars that are speaking in their lives.
Kuna watu alama zinaongea.
There are people that their scar are speaking in their lives.
Unafikiria ile ndoa ya kwanza uliingia ukatoka na majeraha.
You think that the first marriage I had, you went and you divorced.
Unafikiria ile mtu Yule mtoto wa kwanza, ile mimba ya kwanza uliopata ukiwa msichana mdogo, ikakuachia alama.
You are thinking about your first child, the first pregnancy that you had, the one that you had when you were a little girl, and it gave you a scar.
Unakumbuka yule mtu aliyekuahidi maisha mazuri, ukatoka pale na majeraha.
You're still thinking about that man, the one who promised you good life, and you came out with a lot of scars.
Hata ukiambiwa kuna kitu kizuri mbele yako,
When they're telling you that there's a good things ahead of you, you look back and you see a scar.
unaangalia nyuma, unaona alama. Hiyo alama isiondoke.
That scar, let it not go away.
Lakini naomba Mungu atumie hiyo alama
But I am praying that the Lord may use that scar, that it may shape your destiny.
kushape your destiny. Mungu atumie hiyo alama kutengeneza maisha yako ya kesho.
The Lord may use that scar to shape the life of your tomorrow.
Mungu atumie hiyo alama.
That the Lord may use that scar.
Kwa nini alama za Yesu asikuondoka?
Why did the marks of Jesus not go away?
Maana hata leo ziko na umuhimu kwangu.
Because even today they have a meaning to my life.
Maana hata leo ziko na umuhimu kwako.
Because even today they have a meaning to your life.
Vile alivyochumbuliwa nimepona.
The way he was striped, I am healed.
Vile alivyoteswa nimeinuliwa.
The way he was made to suffer, I have been uplifted.
Maandiko inasema Mungu alimfanya maskini ili sisi atufanye matajiri.
The scripture is saying, the Lord made him poor so that we may become rich.
Mungu alimkataa ili sisi atukumbali.
The Lord denied him that he may accept us.
Akiwa pale msalabani, wakati alikuwa amebeba alama ya dhambi, aliitana mbinguni, aliita Baba, Baba kwa mara ya kwanza.
While he was on the cross, while he was carrying the scar of sins, he called unto the heavens. He said, Father, Father, for the first time.
Hakumjibu na hakumwangalia, akamuonyesha mgongo.
He did not answer and look at him, and he showed him the back.
Kumbe alikuwa amebeba alama ya dhambi zangu,
Oh, he had carried the mark of all my sins,
na akakubali kupita nazo.
and he accepted to go with them.
Akaitanishwa pamoja na watu wabaya, akawekwa pamoja na wanyang'anyi, lakini hakukataa, maana ilikuwa inaweka alama ndani yake.
And he was called together with the bad people, and he was hung together with the thieves. But he did not deny that, because it was putting a mark in him.
Ninapoiangalia alama napata amani.
When I look at that mark, I get a lot of peace.
Ninapoiangalia alama napata uponyaji.
When I look unto that mark, I get healing.
Ninapoiangalia alama napata neema ya kukubalika kwa kiti cha rehema.
When I look unto that mark, I go get a grace, grace to be accepted in the throne of grace.
Ninapoiangalia alama, dhambi zangu nasamehewa.
When I look unto that mark, all my sins are forgiven.
Alama yako Mungu asiondoe, lakini aitumie kwa kushape your future,
May your mark, that he may use it to shape your future.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ.
The scar that shaped my life,
Alama that shaped your life.
alama ambayo inaiunda maisha yangu, inayatengeneza maisha yangu.
The scar that shaped, that is making your life, that is mending your life.
Nilikuwa nakumbuka ile siku ulikuwa umekufa, ile ugonjwa uliokuwa nayo ikakuweka chini, lakini badala ukufe Mungu akakufufua na akaweka alama ndani yako.
I was remembering that day you died, the trouble, that the sickness that you had, it kept you down. But instead of you dying, the Lord resurrected you back to life, and it gave you a scar.
Ukiingia ulikuwa si muimbaji, lakini ukitoka ukatoka uimbaji.
While you are crying, you're not a singer. But while you uplifted, you became as a singer.
The scar that shaped my life.
The scar that shaped your life.
Makovu mengine yanaumiza, lakini yanatutengenezea testimony.
Some other scars, they are very painful, but they are making a testimony for us.
Hiyo jeraha uko nayo, Mungu aitumie kukutengenezea muujiza,
That scar that you're having, may the Lord use it to shape a miracle for you, to make a testimony for you.
kukutengenezea testimony. Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuna shujaa ambaye ndani yake hakuna alama.
There is no any battle man. In him there is no a scar.
Ukikutana na shujaa ambaye hana alama, huyo sio shujaa.
When you meet a warrior, a warrior without a scar, that person is not a warrior.
Huyo sio shujaa.
That person is not a warrior.
Hakuna shujaa ambaye hana alama.
There is no a warrior that does not have a mark.
Uliza hata hawa watumishi wa Mungu wamebeba alama
Ask even the servants of the Lord. They've carried a lot of scars, a lot of painful scars, a lot of pains.
za mauchungu, za mateso. Juzi nimesikia akisema alienda 7 day, 14 days dry.
Just the other day I heard he went for 14 days dry fasting.
Wakitoka mlimani, mtoto anaangalia, badala amkimbilie dadi, anatoroka.
While they were coming from the mountain, a child is looking. Instead of them running to them, they are running away because they have changed.
Maana amechange, amebeba alama.
He has carried a scar.
Ya wewe leo barikiwe.
For you to be blessed today.
Natangaza hiyo alama uko nayo,
I'm declaring that the mark that you have, you are not going to come out being down.
hautatoka ukiwa chini, bali Mungu aitumie kutengeneza maisha yako ya kesho.
And the Lord is going to use it to make and to amend your future.
Kuna watu wako na alama kwa biashara,
There are so many people who have scars in their businesses.
wengine kujipata Nairobi
Some of them to find themselves here in Nairobi.
walikuwa wameahidiwa kazi mzuri,
There was a lot of promises they had.
lakini ulipoingia
But when you came to Nairobi
mambo ikakubadilikia.
and things went amiss.
Lakini shukuru Mungu bado uko Nairobi.
But thank the Lord because you're still in Nairobi.
Shukuru Mungu kwa hiyo alama waliokuweka.
Thank the Lord with the scar that they had kept in your life.
Hiyo ndio utakuwa naambia watoto,
That is the one that you're going to tell your children.
kuingia kwangu Nairobi, hata mkiona na drive Nairobi, sikuanzia hapa.
For me to come to Nairobi, when you see me driving in Nairobi, I did not start here.
Niko na alama.
I have a scar.
Niko na alama.
I have a scar.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe ambao unafungua nyumba,
The one that you have a house,
Mungu usiachilie pa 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 power.
may the Lord release power
Huyo landlord aanguke akose kuniona nipite.
that the landlord may not see me, that I may pass.
Wacha kuaibishe kwa leo.
No, no, no. Let him just shame you today.
Kesho kwa landlord na landlady utakuwa unaambia watu kuna siku nililala nje nyumba ikiwa na kufuli mbili, lakini Mungu alitumia hiyo alama kunipatia nyumba yangu Nairobi,
Tomorrow when you become a landlord and the landlady, you will be telling people that there's a time I slept outside while my house had two padlocks. But the Lord, He used that scar to give me my own house in Nairobi.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Usikubali alama ambao uko nayo
Do not accept that the scar that you have, that it may take you down, that it may take you down, that it may bring you down, that it may take you out of your position.
ikundunishe, ikusime, ikushushe, ikuondoe kwa nafasi. Paulo anasemaje?
What is Paul saying?
Niwekee kitabu cha Wagalatia
The book of Galatians,
mlango wa 6
Galatians 6,
mstari wa 17.
verse 17.
Huyu si mtu mdogo anaongea.
This is not a small person speaking here.
Niongea Kisungu.
Display the English version. From henceforth, let no man trouble me, for I bear in my body the marks of the Lord Jesus.
Paulo anasema tangu sasa mtu asinitaabishe, mtu asinisumbue, maana ndani yangu nimebeba alama.
Paul is saying, from now henceforth, let no man trouble me. Let no man disturb me, because in my body I am carrying marks.
Siite ile jina nyingine.
I am carrying a scar.
Nimebeba scar
I am carrying a scar
ndani ya mwili wangu.
in my body.
Nimebeba alama za Kristo Yesu.
I have carried a scar, the scar of Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haikuwa rahisi nyakati za Paulo kuwekwa alama.
It was not easy during the times of Paul for him to have that scar.
Haikuwa rahisi.
It was not easy.
Ukisikia anasema ndani ya mwili wangu nimebeba alama,
When you hear in my body that I'm carrying a scar, he knows what he's talking about.
anajua kila anasema. Greek word, neno scar
The word scar
kwa Kigiriki
in Greek,
inamaanisha hivi:
it means this:
stigmata.
stigmata.
Alama kwa Kigiriki inamaanisha stigmata.
A scar in Greek, it means stigmata.
Stigmata ilikuwa na mambo matatu.
Stigmata, it had three words.
Three meanings.
It had three meanings.
Jambo la kwanza, ulikuwa unaitwa stigmata
The first meaning, you were called a stigma person because when you are a slave
kama wewe ni mtumwa na umetoroka kwa bwana yako.
and you've ran away from your master.
Master, sio bwana. Kama wewe ni mtumwa na umetoroka kwa bwana yako.
If you're a slave and you've ran away from your master,
Yes, very good. Alafu unafuatwa na unakamatwa na unarudishwa kwa bwana yako.
and then you are followed and you're taken back and you're brought back. You're brought back to your master.
Ulikuwa unawekwa alama
You are scarred to be kept on you.
na ilikuwa inapigwa
And a mark, a scar was to be made on your forehead or on your hand.
hapa kwa utosi ama kwa mkono, alama ya kuonekana, kama ile tunafanyanga ng'ombe branding,
A mark to be seen, like the way we brand our drums.
inasukuma na ikifanywa hivyo ni chuma inawekwa kwa moto, unawekwa alama, unajulikananga wewe ni mtumwa wa fulani.
It is done in your mark. And when it's done, that is a tool. It is put on fire, and you're known that you're a slave to somebody's master.
Number 2,
Number two, the second meaning,
stigmata ilikuwa inawekwa kwa wanajeshi,
the word stigmata. It was pulled to the soldiers,
na ilikuwa inawekwa hivi:
and it was done this way.
yule komanda ambaye amewasimamia
The command that is parading the soldiers,
jina lake lilikuwa linawekwa kwa maaskari
his name was kept
kama tattoo,
as a tattoo on a scar was kept,
lakini inawekwa kwa kuchomelewa
but it was made with fire
kiasi ya kwamba hiyo itakuanga hapo.
that it will remain there.
Mkitembea mnajulikana hii jeshi komanda wao ni fulani, maana wako na alama yake.
When you walk, you are known that this type of soldier, their commander is so and so, because they have their names on their bodies.
Number 3, ilikuwa inawekwa kwa wale watu
The third meaning, it was kept in people,
walikuwa wamejitoa kwa miungu
the people that were worshipping other gods.
ya kigeni.
They're worshipping the gods.
Wale wamejitoa kabisa walikuwa wanawekwa alama ya kuchomelewa.
The ones that were worshipping the gods, they had a scar here on their forehead. A scar on their forehead.
Ukipita watu wanajua huyu anaabudu miungu fulani,
When you pass somewhere, people would know that you're worshipping a certain god.
kwa sababu wakati wa Paulo
Because during the time of Paul, there were so many gods at the time that they were worshipping.
kulikuwa na miungu mingi kule Asia walikuwa wanaabudu. Sasa ulikuwa unawekwa alama
And their scar was kept,
ya yule Mungu ambaye wewe unaabudu.
a scar of the god that you're worshipping.
Ukipita unajulikana tu huyu anaabudu yule Mungu wa mlimani kule.
When you pass, they are known that this person is worshipping the god of the mountain.
Kwa hiyo alama, wakati Paulo anaongea kuhusu scar,
So the scar, when Paul is talking about it,
aongee kuhusu kitu ambacho kiko ndani hakionekani.
is not speaking about something that is not seen.
Anasema mwilini mwangu nimebeba alama
He's saying that in my body, I am carrying a scar,
za Kristo Yesu.
a scar of the Lord Jesus Christ.
Kama kuna mhubiri amepitia,
If there's a scripture, there's a preacher that has gone so many things, he has a lot of scar
amewekwa alama na ni mhubiri mkubwa, kuna neema kubwa,
and is a very big preacher with a lot of grace.
ni Paul.
It is the servant of the Lord, Paul.
Hebu niwekee Wakorintho wa pili mlango wa 11
2 Corinthians chapter 11.
verse 23.
2 Corinthians 11:23.
Hebu anzia 22.
Start from verse 22.
Weke ya Kiswahili.
Display the Kiswahili version.
Mstari wa 23, twende wa 3.
Verse 23,
Anasema hivi: wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, Katika mapigo kiasi, katika mauti mara nyingi, kwa Wayahudi mara 5, na alipata mapigo 40 kasoro moja.
he's saying this.
Mara 3 nalipigwa kwa bokora, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa na jahazi kuchwa kucha. Nimepata kukaa kilindini katika safari mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari za mataifa mengine, hatari za mchini, hatari za jangwani, hatari za barabarani, hatari za ndugu wa uongo. Ai, katika taabu na masumbuko, katika kukesha mara mingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara, ai, katika baridi na kuwa uchi, barangai ya mambo ya nje, yako ya ninjiayo kila siku, ndio maangalizi ya makanisa yote.
Oh.
Wakati Paulo anasema amebeba alama,
While Paul is saying he's carrying a scar,
anaongea mambo ya kweli.
he's speaking about the truth.
Angalia mstari vile naongelea yale mambo Paulo mwenyewe amepitia.
Look at this scripture, what Paul has gone through.
Anasema amepigwa kwa mawe, amepigwa kwa bokora, amepigwa mara viboko 40 kasoro moja mara 5.
He has seen, he has been struck with stones. He has been striped. He has beaten. He has been striped 440 times.
39 times 5.
39 times 5 times.
Hizo ni viboko ngapi?
How many stripes are those?
Hizo amepigwa mara 5, viboko 40 kasoro moja.
He has been beaten. He has been striped.
Zile amepigwa kwa bokora, zile amepigwa kwa mawe, vile ameteseka jangwani, vile ameteseka mjini, vile ameteseka baharini.
That he has been beaten, the way he has beaten with the stones, the way he has suffered in the way he has suffered in the city, the way he has suffered at the sea. Hey.
Huyu mtu anaposema moyo mwilini mwangu nimebeba alama,
When this person is saying, I'm carrying a scar in my body,
alikuwa nazo kweli.
he had them.
Lakini anasema mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu nimebeba alama za Kristo.
But he's saying that let no one trouble me, because in my body I am carrying the mark of Jesus Christ.
Yaani hata kama ni nini, Paulo hayuko tayari kurudi nyuma.
Whatever it is, Paul is not ready to go backward.
Paulo hayuko tayari kuzuiwa.
Paul is not ready to be hindered.
Paulo ako determined kutimiza maono, kutimiza mwito wake.
Paul is determined that he may fulfill the vision, that he may fulfill his calling.
Nimekuja nikwambie, hata kama uko na alama, hayo maono Mungu amekupa ya hiyo ndoa, hayo maono Mungu amekupa ya hiyo kazi, hayo maono Mungu amekupa ya hiyo huduma.
I have come to tell you that even if you have a scar, the vision you have, the Lord has given unto you of that marriage, the vision that you have, the Lord has given unto you of that work, that vision that the Lord has given you of that ministry.
Nakwambia jitie moyo, nakwambia jikase, maana bila shaka utatimiza maono, utafanikiwa.
I am telling you, just press on. I am telling you, press on, because alone you are going to fulfill your visions. You are going to prosper.
Hizo alama zitakuwa ni testimony, zitakuwa ni ushuhuda.
Are the scars that you have, they are going to be your testimony. They are going to be your testimony.
Paulo amehubiri mpaka amezeeka, anaingia kwa kanyumba ya kupatiana ushauri peke yake, atoki kwenda kuhubiri, ako kwa nyumba, hawezi toka, lakini anapatiana ushauri, lakini anahubiri.
Paul has preached saying until he's very old, and he goes to that house so that he may console people. I is not going to preach. He's in the house. He cannot go outside. But he is telling people that. But he's still preaching.
Yaani maono haya
Other vision, they are going to be fulfilled.
yatatimia na hayatasuiliwa.
They are not going to be hindered.
Nimekuja nikwambie, haijalishi vita, haijalishi alama, haijalishi majeraha ambayo umewekwa, utatimiza hayo maono, utatimiza hayo maono.
I have come to tell you that it doesn't matter the battles you have. It doesn't matter the scar you have. It doesn't matter the problems that you have, that you have in your life. You are going to fulfill your vision. You are going to fulfill your vision.
Ninatangaza, hautatoka Nairobi urudi nyumbani na alama ya aibu, utatoka na testimony.
I am declaring you are not going back to that you may go back to country with a scar of shame. You are coming out with a testimony.
Nimekataa ile life ya Mephibosheth.
I'm denying the life of Mephibosheth.
Wale watu, yule Kulikuwa na msichana alikuwa amembeba mgongoni.
There was a lady, he had carried him on her back.
Alikuwa ameajiriwa kwa hiyo kazi.
He was employed that he may carry.
Alikuwa analipwa kwa ajili ya huyo mtoto.
He was being paid because of that child, that he may take care of him, that he made sure that he is okay.
Amuhudumie na ahakikishe ako salama. Kukatokea vita.
And it came to so many battles.
Yule msichana akakimbia na mtoto.
And that lady ran with the child.
Yule msichana akatoroka na mtoto.
And that lady went away with the child.
Anataka kuhifadhi maisha ya mtoto.
He wants to take care of the child.
Anataka mtoto asiuliwe.
He wants to protect the child from being killed.
Anakimbia na mtoto.
He is running with the child.
Lakini adui anamtega msichana.
But the enemy is putting a snare. And then he falls down.
Anaanguka. Badala msichana aumie, yule amebebwa anaumia.
And instead of the girl being injured, the one who is carried is injured.
Anapata majeraha.
And he got that scar.
Anakuwa kiwete.
And he becomes lame.
Anavunjika miguu.
And he becomes a lame person.
Maono ya biashara yake
The vision of his business are cut off.
inakatika. Maono ya ndoa yake inakatika.
The vision of the marriage is being cut off.
Maono ya masomo yake inakatika.
The vision of the education is cut off.
Yule aliyetumwa ili akusaidie kutimiza maono yako, natangaza juu ya anga yako ya kwamba atakuwa responsible na maisha yako mpaka utimize maono.
The one that has been sent that he may help you to fulfill your purpose. I am declaring over your realms that is going to be responsible. He's going to be responsible with the life until you fulfill your vision.
Hatatumiwa na adui kuamboti hayo maono.
He's not going to be used by the enemy that he may abort your vision.
Hatatumiwa na adui kuamboti ya maono katika jina la Yesu.
He's not going to be used by the enemy that you may abort your vision in the mighty name of Jesus Christ.
Kuna watu wanakuanga wametumwa na Mungu
There are people who are always sent by the Lord because of your life, that they may uplift you, that they may bless you.
kwa sababu ya maisha yako, wakuinue, wakubariki, na adui anawaingia, wanakukatisha, wanakatisha maono yako.
And the enemy gets into them and they take away, and they take away your destiny.
Nasema hata kama maono ya ndoa yako imekatika,
I'm declaring even the vision, when the vision of your marriage are over, the Lord is going to send another person.
Mungu atatuma mtu mwingine. Na nimetumwa nikwambie, maono yako kama bado yako, Mungu atatuma mwingine.
I am sent to tell you that your visions, if they are still there, the Lord is going to send somebody else.
Mungu ataongea na mwingine.
The Lord is going to speak to somebody else.
Mungu atainua mwingine kwa sababu yako.
The Lord is going to uplift somebody else because of you.
Siku moja
One day,
mtumishi wa Mungu akiwa kwa madhabahu, akiwa kwa ibada fulani,
when the servant of the Lord was in a service,
akaongeleshwa na Mungu, akamwambia, kesho kwa ibada nitakutumia mtu na ako na $100 US
and the Lord spoke to him, and he told him, tomorrow in the service, I'm going to send somebody, and somebody has $100 US that he may bring unto you.
akuletee. Akasikiza ile sauti kama kweli ni ya Mungu.
And he heard keenly if that voice was from the Lord.
Mungu akamhakikishia, kuna mtu nimetuma
And the Lord assured him that there is somebody that I've sent
kwa ibada kesho na
in the service tomorrow, and he will be there.
atakuja na hiyo 100,000.
He will come with the 100,000.
Mtu wa Mungu akawa na uhakika ya kwamba Mungu wa mbinguni hawezi nidanganya.
Servant of the Lord, he was assured that yes, the Lord cannot lie.
Ametumana.
He has sent somebody.
Kesho huyo mtu atakuja.
Tomorrow that person is going to come.
Akiwa pale sadaka inatolewa,
While he was there and people were giving their offerings,
akasema najua yule mtu aliyetumwa na 100,000,
and he said that that person that was sent with the 100,000, because the Lord told me he's going to bring the person.
kwa sababu Mungu aliniambia atamlete. Nikiangalia kwa ibada naona yuko hapa, na wakati wa sadaka hiyo 100,000 atailete.
When I look at these people, I see he's here, and during the time of offering, be it 100,000, he's going to bring it.
Asipoileta wakati wa sadaka, atakuja baadaye aniambie kuna kitu mbingu iliniangiza
If he does not bring it during the offering, he will come later and he will tell me there is something that the heavens instructed me, and that is what I want to do.
na ndio nataka kufanya. Mtu wa Mungu akatulia na wasiwasi.
Our servants of the Lord was come.
Sadaka zikatolewa.
People gave out their offerings.
Akajua maybe iko hapo ndani.
He knew maybe it's there.
Wakati sadaka ilihesabiwa,
While the offering was being counted,
akataka kujua kweli Mungu alinidanganya ama aliniambia kweli.
and he wanted to know if the Lord lied or he told me the truth.
Kwa hiyo kikapu kuna 100,000.
In that basket, is there any 100,000?
Akaambiwa na Joyce,
And he was told with Joyce, I've not seen any 100,000.
sijaona. Ai, Hakuna 100,000.
Hi. There is no 100,000.
Na Mungu aliniambia huyo mtu alikuwa kwa ibada.
And the Lord told me that that person was in the service.
Akaingia kwa maombi.
He went into prayers.
Akamuuliza Mungu, imekuwaje ulimeniambia kuna mtu umetuma
And he asked the Lord, how is it that there was somebody you are to send
na ile 100,000 hajalete?
and that 100,000 they have not brought it?
Mungu akamwambia, huyo mtu nilikuwa nimemtuma na alikuja kwa ibada.
And the Lord told him that when that person I sent, he came to the service.
Na wakati wa sandaka, wakati uliita watu walete sandaka, alikuwa tayari anataka kutoa, lakini roho ingine ikamuongelesha, ikamwambia usitoe,
But during the offering, while you call people to come and give, he wanted to give, but another spirit spoke to him and told him, do not give that money.
usitoe.
Do not give that money.
Na alikuwa kwa ibada na alikuwa anataka kutoa, lakini kuna roho iliyomwambia usitoe, na akakubali kusikiza hiyo roho, na alitoka na pesa yake.
And he was in the service. And he really wanted to give. But there's a spirit that told him not to give. And he accepted and had that voice. And he went with that money.
Kumbe kuna maspiriti mengine inakuingianga
The other spirit that gets into you
wakati Mungu amekuangiza ufanye kitu,
while the Lord has instructed you to do something, and they start fighting with you.
inaanza kupigana na wewe, inakwambia uone hii pesa ni mingi na bado
The voice tells you that this money is a lot.
na kuna project ulikuwa unataka kumalizia.
There is a project that you wanted to do.
Hii kitu unajua ulikuwa ufanye kwa madhabahu,
There's something that you wanted to do at the altar.
hata wengine hawajafanya.
Some people have not done it.
Kwani wewe ndio nini, ndio nani?
Who are you to do it?
Hata wewe toka na pesa yako.
Just go with your money.
Na unaamua kutii ile sauti.
And you accept the voice.
Ilifanyika kwa Mephibosheth.
It happened to Mephibosheth.
Msichana anamkimbiza amuondoe, amuhifadhi, lakini ile roho ikaingia yule msichana amembeba, ikamwangusha.
That lady was running together with her that he may protect her. But that spirit got into that lady that he had carried him, and they fell down.
Badala msichana avunjike, kijana ndiye aliumia.
Instead of the girl being injured, the young man got injured.
Yeyote aliyetumwa na baraka yako,
Anyone that has been sent with your blessing, I am declaring the name of Jesus that you may meet with the person, the one that has kept to be your husband.
na muamuru katika jina la Yesu, mkutane naye. Yule ambaye Bwana amemweka kuwa husband wako, chochote akitamzuia.
Anything will not hinder them.
Ataona mwingine,
They're not ever going to see any other person.
akuje moja kwa moja, hata kama ako ng'ambo, Bwana amlete kwa ajili yako katika jina la Yesu.
I let them come to you straight to you. Even if they're in America, may the Lord bring them to you because of you, in the mighty name of Jesus.
Miaka mingi niliishi Taita,
For so many years I lived in Taita,
na kulikuwa na wasichana wengi wazuri wa Kitaita,
and they were very beautiful Taita ladies,
na walikuwa wananipenda,
and they loved me so much.
na wengine walikuwa wanafikiria,
And some of them thought that
na nilikuwa kiongozi wa vijana,
I was the leader of the youth.
na wengine walikuwa wanafikiria huyu jamaa
And some of them thought that
ile siku ataanza kuoa,
that day this man is going to marry, is going to marry among us.
ataoa hapa katikati yetu. Hata nakumbuka kuna mmoja
And I remember one of them,
aliniambia lazima utanioa,
he told me, you must marry me.
lazima utanioa.
You must marry me.
Ai! Nikamwambia sasa wewe, na alikuwa mdogo wangu mimi,
And he was very young.
asisikie.
Let her not hear this.
Akaniambia lazima utanioa.
He told me, you must marry me.
Lakini wakati wangu ulipofika kwa kuoa,
But when my time came to marry,
imagine Mungu alinitoa Taita.
imagine the Lord took me out of Taita,
Kumbe kuna mtu alikuwa anaomba mahali,
but there was somebody who was praying somewhere.
alikuwa anasema hata kama yuko hapa, hata kama ako Taita, Mungu wakati wangu umefika na muhitaji.
He was saying, even if he's in Taita, the Lord, my time is here. I need the person.
Nilipigwa transfer nyingine sijawahi jua.
I had another transfer that I never knew it will come.
Sikujua vile nilijipata Ukambani.
I did not know how I found myself in Ukambani.
Na nilipojipata Ukambani,
And when I found myself in Ukambani, for 2 years,
miaka miwili kisha, huyo mrembo alikuwa na mume.
that lady got an husband.
Natangaza muujiza wako popote ulipo,
I'm declaring that wherever your miracle is,
ubebwe kwa jina la Yesu,
let it be carried in the name of Jesus.
ukutanishwe na wewe.
That it may come to you in the name of Jesus.
Siku zimeenda
So many days had passed,
na Mungu ameweka ndani ya moyo wa Daudi
and the Lord has kept in the heart of David
kukumbuka mtu aliye na alama.
to remember somebody with a scar.
Wakati huo walikuwa wamemtenga,
That time they had gone out of his life.
wakamtoa mahali kwa baraka,
They took him out of his blessings.
wakampeleka kamji kengine kaliokuwa kamekauka,
They took him to another city that was very dry.
kanaitwa
The city is called Lodebar.
Lodebai. Wakamweka huko.
They kept him there.
Tena wanajua Mefiboshethi ako na alama,
And they knew that Mephibosheth had a scar.
ni kiwete, hawezi akajitoa huko.
He's a lame person. Cannot take himself out of that place.
Daudi anaanza kuongea kama mfalme.
David starts speaking as a king.
Daudi anaanza kusukumwa na Mungu.
And David, the Lord is putting a burden in the heart of David.
Katika uongozi wake kuna watu wengi ambao walifanya marvelous, walifanya mambo mazuri kumsaidia
In his leadership, there were so many people. So many people that they did marvelous things. They did good things to help him,
kumaintain na kukaa kwa kiti.
to maintain his throne.
Anaweza kuamua kuwatendea mema,
He can even decide to do good things unto them.
lakini Mungu anamwambia kuna mtu ako na alama, kuna mtu ako na makofu, kuna mtu ako na majeraha, na hayo majeraha nataka uyantibu, nataka uyajenge.
But the Lord is telling him, there is somebody who has a scar. There is somebody who has a scar. There is somebody who has a scar. And those scars, I want you to answer them. I want you to build the scars.
Daudi anaongea kama ajui, anasema hakuna mtu kwa
David is speaking while he did not know anything. He is saying there is no one in the house.
nyumba ya Sauli nimtendee mema kwa sababu ya Jonathan rafiki wangu wa muda mrefu.
There is no one in the house of Saul. I may do good because of Jonathan, my long-time friend.
Akaambiwa
And he said it's as if
ni kama wakumbuki vizuri, lakini mtu mmoja anaitwa Simba akasema kuna mtu,
they did not remember it well. But one person called Simba, he said there was a person.
lakini hata hivyo ni kiwete, ako na alama, ako na majeraha, huyo mtu si wa maana, maybe ni uchungulike na watu wengine.
But oh, he's a lame person. He has a scar. He has a lot of wounds. That person is not a meaningful person. Maybe you just deal with other people.
Daudi akasema huyo mtu aletwe kwangu hata kama ako na alama.
And David said, that person, let them bring that person to me. Even if he has a scar, I'm saying that your scar, let it call into your blessing.
Nasema alama yako ivute muujiza wako, hiyo alama.
That scar that you have.
Unajua kuna watu wako na alama mpaka wanajionea aibu,
You know that there are people who have a lot of scars that they even feel shameful of themselves.
akikumbuka vile alivyotendewa ndio apate hiyo alama.
When they remember the things that they were done unto them, that they got that scar, they cannot speak in a meeting.
Hawezi ongea katika mkutano wa mama, hawezi ongea katika mkutano wa vijana,
They cannot speak in any meeting.
hawezi ongea katika mkutano wa watu wa maana,
They cannot speak in a meeting because they have a scar.
maana ako na alama. Wengine wamegraduate, yeye alimalizia class 8 na akapotelea potelea hapo.
Some of them are graduates. Yes, they got to class 8 and they did not go with education.
Akipatana na mara marafiki wake wa kitambo
When they meet with the other friends of theirs, they speak a lot of English.
wanaongea kisungusungu, anashindwa sasa nitaanzia wapi?
And he was wondering, where am I going to start?
Uko na alama ambayo inakuweka aibu mbele ya watu wengine, usikubaliane nayo.
You have a scar that is having shame in your life, a shame in other people. Do not accept that condition.
Nimetumwa nikwambie, Bwana atatumia hiyo alama, Bwana atatumia hiyo alama, Bwana atatumia hiyo alama kukuinua katika jina la Yesu.
I am sent to tell you that the Lord is going to use that scar. The Lord is going to use that scar. The Lord is going to use that scar to uplift your life in the mighty name of Jesus Christ.
Mefiboshethi ameletwe.
Mephibosheth was brought.
Daudi amemwambia kuanzia leo utakula mezani pangu,
And David is telling him, from today, you are going to eat together with me in my table.
kuanzia leo utafaa kwa kifalme.
From today, you are going to wear the kingship.
Lakini Mefiboshethi anasema, anaanguka chini, anasema jamani, tungechukua Kamau, tungechukua fulani, ndiye yako at least.
But Mephibosheth is saying this. I falls down and says, you could take Kamau, or you could take certain person because he's a good person.
Unaniangaliaje mimi mtu ambaye anakaa kama mbwa mfu?
How are you looking at me? I'm a person who looks like a dead dog.
Yaani alama imemuweka, imemnyima courage.
The scars has Taken his courage away.
Imemnyima kuongea mbele ya watu.
Has taken his courage away.
Imemnyima kujieleza.
He has taken his courage away.
Imemweka hiyo alama ndani yake na amekubaliana nayo.
He has kept that scar in him. And he has accepted the scar.
Mfalme akasema, mimi nimesema, nimekuja nikwambie, mbingu imeamurisha kwa ajili yako kupitia hiyo alama, Bwana atakutengeneza, Bwana atakuunda, Bwana atakuinua.
And the king said, I have said that. And I came to tell you that the heavens have declared that because of you, through that scar, the Lord is going to make your life. The Lord is going to amend you. The Lord is going to uplift you.
Acha kujidharau,
Do not despise yourself.
acha kujiona kama haufai.
Do not despise yourself.
Nimetuma nikwambie you are the best candidate.
I am sent to tell you that you're the best candidate.
Nimetuma nikwambie wewe ndiye Bwana anatafuta.
I am sent to tell you that you're the one the Lord is looking for.
Nimetuma nikwambie ibada ya leo ni ibada yako.
I am told to tell you that this service, it is your service.
Natangaza kwa jina la Yesu, unapotoka kwa hii ibada, nenda umiliki, nenda utawale, nenda uolewe, nenda uoe, nenda upate kazi, hata kama huja qualify.
I am declaring the name of Jesus. When you're coming out of this service, go and possess. Go and possess. Go and get married. Go and marry. Go and have a job. Even if you're not qualified, I am declaring the grace and that scar, it is going to give you work.
Natangaza neema na hiyo alama ikupatie kazi. Yusuf
Joseph
akiingia ikulu
was getting into the for the first time.
kwa mara ya kwanza, hakuwa na degree.
He did not have a degree.
Alitoka gerezani,
He came out of the prison.
alitolewa gerezani akapitia kinyozi,
He was taken out of the prison and went to the barber and shaved.
akapitia botiki, akatengenezwa, akaingia katika ikulu kwa mara ya kwanza bila qualification.
He went to the boutique and he shaved his hair. And he went to the palace for the first time without any qualification.
Natangaza hiyo alama uko nayo ikutengenezee nafasi, ikutengenezee nafasi.
I am declaring the scar that you have. Let it make a position. Let it make a position in your life.
Wanakuangalia wanasema uko na kasoro nyingi.
They are looking at you and they're saying you have a lot of problems.
Hizo kasoro ndio wanaona.
Are the problems that you have, they're the ones that are seeing them.
Yesu akikuangalia aoni hizo kasoro, anaona alishughulikia hizo kasoro.
When Jesus looks at you, does not look at your shortcomings. He knows that he dealt with the shortcomings that you have.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 45,
When you read in the book of Genesis 45,
maandiko yanasema hivi.
the scripture is saying this.
Job and your team. 45 verse 1.
Genesis 45 verse 1.
Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye. Yusufu alijitambulisha kwa nduguze. Alipojitambulisha kwa nduguze, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yaani kuna mambo mengine unapitianga
There are things that you go through in life
mpaka ukiyakumbuka mapito
until when you remember what you went through,
unasema niko na testimony.
you say, I have a testimony.
Naomba siku moja ulie kilio cha furaha.
I'm praying that one day you may cry tears of joy.
Najua umekuwa na vilio mingi vya mateso na uchungu, ukikumbuka machungu na mateso.
I know you've been having so many cries. When you remember the pain you went through,
Bwana akuandalie tabasamu.
may the Lord prepare laughter into your life.
Yusufu anakumbuka, yaani ndugu zake wamekuja miguuni pake,
Joseph is remembering that his brothers come to him,
lakini anakumbuka kile walichomtendea,
but he remembers what they did to him.
anakumbuka ile alama waliomweka,
He's remembering the scar that the brothers kept in his life.
anakumbuka vile alivyopitia kwa sababu ya hawa.
He remembers what he went through because of the brothers.
Anasema toeni kila mtu nje.
And he says, take everyone outside.
Akaingia yeye na ndugu zake.
And he went inside together with the blood.
Akalia kwa sauti mpaka wa Misri wakasikia, mpaka kwa nyumba ya Farao wakasikia.
And he cried with a loud voice. Even the Israelites heard the cry. Until the house of Pharaoh heard the cry.
Wakashindwa, imekuwaje leo
And they wondered, how is it that today
Yusufu analia?
that Joseph is crying?
Alikuwa anakumbuka makovu,
He was remembering the scars.
alikuwa anakumbuka ile njia ndugu zake wamempitishia.
He was remembering the time that the brothers made him go through a lot.
Lakini kuna mstari unanifurahisha.
But there's a scripture that makes me happy.
Anasema nyinyi mlinikusudia mabaya
He said, you wanted bad things to happen to me
wakati mlipokuwa mnaniweka majeraha,
while you're putting scars in my life,
wakati mlipokuwa mnanipitishia, wakati mlipokuwa mnanichekelea, wakati mlipokuwa mnaona kama maono yangu hawezi timia.
while you're putting scars in me, while you're laughing at me, while you see as if my vision will not come to fulfillment.
Hata nakumbuka ndugu zangu mkinichukua vizuri baada ya mimi kuwaletea chakula,
I also remember even my brother, while you took me after giving you food,
munaniweka kwa shimo
you're throwing me into a pit,
na nimekuja na chakula,
and I came to bring you food,
mkaua kondoo, ile koti yangu ya alama
and you killed a lamb, and the coat that I had,
baba yangu alionitengenezea,
the one that my father made it to me,
mukaichovya kwa damu,
you went and smeared blood on it, and you took it to my father.
mukapelekea baba yangu, akahuzunika siku 40 ya kwamba kijana wake amefariki.
And my father mourned for 40 days that his child has died.
Anakumbuka tu,
He's still remembering that.
akalia.
And he cried.
Soma mstari unaofuatilia.
Read the scripture.
Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado. Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yaani naomba Mungu akufanish
And pray that the Lord may punish you
baada ya kuwa umepitia hiyo mapito yote, baada ya kuwa uko na hizo alama zote,
after whatever that you're going through, after having all the scars that you have,
Bwana akutengenezee nafasi ya kujieleza.
that the Lord may put a position in your life, that the Lord may make a position in your life, that may the Lord may fight unto you,
Bwana akutengenezee nafasi ya kuongea. Bwana akutengenezee nafasi ya kujitetea. Bwana akuweke mahali unaonekana.
that the Lord may place you in a place where people are going to see you.
Walifikiri wamekusika, wamefikiri umeenda chini hauwezi inuka, walifikiri kabiashara kamezama, hiyo ndoa imefika mwisho, huyu single mother hakuna mahali anaweza enda, huyu hata watoto wanasomesha huyu.
They say that they buried you. They think that I've kept you down, you may not be uplifted. They thought that your business has ended there. That marriage is at the end of it. This single mother, there is no way he can go. This person, even the children.
Mungu akufanye kama Mama Sara.
May the Lord make you as Mama Sarah.
Nimekumbuka yule Sara,
I've remembered
nyanya yake Obama.
the Sarah, the grandmother to Obama.
Mtoto wake alipoenda ng'ambo,
When the child went to America, he went and found a wife there, and he got children there, and later on he died.
akaenda akapata mke huko, akapata mtoto kule, baadaye wakakufa. Huyu mama aliishi katika kijiji kilichokuwa na giza.
This mama, he lived in a city that was full of darkness.
Aliishi maisha ya kufinyiliwa na umaskini.
He lived in a very bad life.
Kumbe ndani yake kulikuwa na seed
But inside her, there was a seed of prosperity.
ya ukuu, ikaendelea kugrow, ikaendelea kuinuka.
And it continued to grow. And it continued to grow.
One day mjukuu wake Mungu akamfanya
One day, his grandchild, the Lord made the grandchild to be a very powerful person in the world.
kuwa mtu powerful duniani. Akaamuru awekwe stima.
We declare that electricity will be put on.
Akamwambia mama, hata kama umezeeka,
He told him, Mama, even if you're old,
nataka utembee ng'ambo.
I want you to come to America.
Hata kama umezoea kula sa omena,
Even if you're used to eating omena,
nataka ukakule ambanga.
I want you to come and eat hamburger.
Hata kama umezoea kula sima.
Even if you used to eat ugali,
Mama aliinuliwa akawekwa kwa 5-star hotel,
that mama was taken to a 5-star hotel
akakula kile kitu anachotaka.
and he ate whatever she wanted to eat.
Mpaka siku moja akasema, natamani omena,
Until one day he said, I want to eat omena.
natamani nirudi kule kwetu.
I wish to go back to Kenya.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale maisha walifikiria wamekukatizia hautayaona.
The life that they thought that you're never going to see it.
Mbingu ikupatie hayo maisha.
May the heavens give you that life.
Mbingu ikuinulie seed.
May the heavens uplift that seed in you.
Hiyo alama uliowekwa Mungu aitumie for your great, great, great days to come.
That scar that they kept in your life. May the Lord use that scar for your great, great things that are coming.
Mungu atumie hiyo hali
May the Lord use that situation
katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus.
Kuna watu wamekuwa wakijiuliza, where is God wa haya madhabahu?
The people who have been asking themselves so many questions. Yuko wapi Mungu wangu? Where is the Lord of this altar?
Nasikia kila Jumapili watu wakishuhudia, mimi niko na alama za maumivu, mimi niko na mateso na mashida nimepitia, mahali nimetoka, nimekuja kwa haya madhabahu.
I hear every Sunday people are testifying. I have a scar of a lot of pain. I have a lot of troubles and problems where I have come from. I have come to this altar.
Wengine tu ndio wanashuhudia.
Some other people are testifying.
Nimetumwa nikwambie, it is your time.
I am sent to tell you that ni wakati wako sasa.
Nimetumwa nikwambie, Mungu atatumia hiyo alama hiyo umewekwa, hayo mateso Bwana atayaondoa.
I am sent to tell you that the Lord is going to use that scar, the scar that I have kept in your life, the trouble that you're going through, the Lord is going to take them away.
Baba, natangaza juu ya huyo mama ambaye ni single mother, amekosa tumaini kabisa.
Father, I'm declaring over that mama that is a single mother, that he has lost hope.
Akiinua macho anaona giza, akiangalia yule mtu aliyempatia watoto anaona giza, akiangalia wale watu wanaostahili kumsaidia wamemtupilia mbali, wamemwambia jipange.
When he lifts up her eye, he sees darkness. When he looks to that person, the one that he gave the children to, he sees darkness. When she looks at those people, the one that are supposed to help her, they are throwing her away. They have told her, just take care of your life.
Akiangalia mbele na nyuma aoni tumaini.
When he looks ahead, does not see any hope.
Naomba Bwana, kupitia hao watoto ambao walipata, Bwana inua kizazi cha ukulete mabadiliko, muinulie mbegu ya kubadilisha hatima yake, muinulie mbegu ya kumpa ushuhuda katika jina la Yesu aliye hai.
I am praying, Lord, through the children he has, that he had, that you may uplift a generation that is going to bring changes. Uplift that seed that is going to change our destiny. Uplift that seed that is going to give our testimony in the mighty name of Jesus.
Natangaza juu ya maisha yako.
I am declaring over your life.
Umehangaika Nairobi hii, umekosa kazi kila mahali.
You have suffered in Nairobi. You have lacked employment.
Siku zijazo ndani ya mwaka huu Mungu akuinue, akupatie neema.
The days that are coming in this year, may the Lord uplift you. May the Lord give you the grace that you may get rich, that you may bless your life.
Ujipange, ujipange. Bwana akutoe kwa maisha ya kutegemea wengine, akupatie nafasi ya kupanuka, akupatie nafasi ya kupanuka.
May the Lord take you out of life, a life of depending on other people, that he may give you a position of encouragement, that the Lord may give you a position that you may enlarge your territories.
Waliona Yakobo akiwa na bidii
So Jacob was a very hardworking person,
na ameamua kufuatilia visima, ainue, achimbue,
and he has decided to dig the wells,
kuinua biashara za baba yake.
to uplift the businesses of the father.
Akitaka kuinuka, wanaona huyu jamaa ako na bidii,
When he wants to rise, they see that this person is very hardworking.
lakini wacha tumkate.
Let us cut him short.
Wanafunika,
They just take away the well.
anatoka hapo anaenda anachimbua kingine.
He goes to the other place. He goes and dig a well.
Wanaangalia msichana huyu, huyu anakaa kwenda mbali, wacha tumzuie.
And they look at that young lady. They say, this person is going very far. Let us hinder the person.
Wanakuzuia.
They hinder you.
Natangaza Mungu akupatie nafasi.
I'm declaring, may the Lord give you a position.
Natangaza ndani ya mji huu Mungu akukulete Nairobi.
I declare in this city, the Lord did not bring you to Nairobi that you may see other people being prospered.
Uangalie wengine wakitengeneza pesa, wakati wewe. Mungu amenikumbusha yule baba
The Lord has reminded me of that father,
yule alikuwa anakula makombo,
the one that was eating the remainings,
wakati tajiri anakula vizuri.
where the rich man was eating well,
Tajiri akafikiria maisha yote itakuwa hivyo.
and that rich person thought that life was going to be the same way.
Baada ya kuondoka,
And after dying,
Abrahamu anamkumbusha,
Abraham is reminding him,
kumbuka wakati wako
remember during your time, and remember the scar of this father.
na kumbuka alama za huyu mzee. Alikuwa na vidonda,
He had a lot of wounds.
ungemtibu,
If you would have taken care of him, if you had taken him to the hospital, if you'd say give him food because there was a lot of food, but you left him there that he may eat the remainings when you're eating on the table.
ungempeleka hospitali, ungesema awekewe chakula maana kilikuwepo, lakini uliachana naye akule makombo, ukikula kwa meza.
Sasa ni zamu yake.
Right now it's his time.
Sasa ni wakati wake.
Right now it's his time.
Naomba wakati wako Bwana auweke mbele ya maadui zako.
I'm declaring that your time. May the Lord put it ahead of your enemies.
Usimama kwa miguu yako.
Let us please be standing.
The scar
Kovu
that shaped my life.
ambayo ilibadilisha maisha yangu.
Najua kuna wengi ndani ya hii ibada
I know there are so many people in this service.
wako na majeraha.
They have a lot of scars.
Kwa biashara uko na majeraha.
In your business, you have a scar.
Kwa hiyo ndoa ni majeraha tupu.
In that marriage, there is a lot of scars.
Nairobi unashindwa kwani ni wewe tu.
In Nairobi, you're wondering, am I the only person that I can live in a good house?
Huwezi kaa nyumba ya maana. Huwezi kuwa na maisha yaliyo bora.
That you can have a good life that is good.
Wengine wamekuja nyuma yako, wamekupita.
Some people came behind you and they are prospered.
Ulianza kazi wengine wakisoma, na leo wanakuandika.
You started a good work while other people were schooling. And today that the ones employing you.
Mungu, ondoa hiyo alama.
Father, take away that scar.
Tumia hiyo alama kubadilisha maisha ya huyo mama.
Use that scar to change the life of that mama.
Tumia hiyo alama.
Use that scar.
Wanamjua kwa hiyo alama.
They know him with that scar.
Wanamjua kwa hiyo alama.
They know him with that scar.
Baba, natangaza,
Father, I'm declaring,
Mtakatifu wa Israeli, nipa nimalizie ujumbe huu, maana utatumia alama ya mtu
our Holy One of Israel, also the way you gave me this sermon, because you're going to use somebody's scar to give them a testimony.
kumpatia testimony. Naomba Bwana wakati huu jidhihirishe kwa huyo mama, jidhihirishe kwa huyo mama.
I am praying, Father, this time, just show yourself to that mama. Show yourself to that mama.
Bwana, jidhihirishe ya kwamba ni wewe unatumia hiyo alama kumpatia maisha mazuri.
Father, show yourself that you are God. You are the one that you're going to use that scar to give them a good life.
Mtakatifu wa mbinguni, wewe ambaye ulitumia changamoto na mateso na njia ambayo Yusufu alipitia mpaka ukamuweka kwa ofisi, ndugu zake wakamuona akiwa katika maisha mazuri, wakashindwa kuongea.
Oh, Holy One of Heaven, you use all the challenges, all the troubles, and ways that Joseph went through, that you made him to be a minister, that his brother had to see him while he was in a good life enjoying. They wondered on what they're going to speak about.
Oh, naomba Bwana, tetea huyo mama, tetea huyo baba, amekutumaini.
I am praying, Lord, I fight for this mama, fight for this father. They are depending on you.
Wengine wakiondoka, amekataa kuondoka.
Some, when they are going, they have decided not to leave.
Wengine wakikimbia, amekataa kukimbia.
When other people run away, they have decided not to run away.
Naomba muonyeshe wema, naomba mtendee mema, naomba Bwana utumie hiyo alama Bwana kumtengenezea maisha yake katika jina la Yesu.
I am praying that you may show mercy. I'm praying that you may do good. I'm praying that you may use that scar that they have so that you may make it speak in the mighty name of Jesus.
Natangaza ndani ya ibada hii miujiza, miujiza, ushuhuda, ushuhuda.
I am declaring in this service miracles, miracles, and testimonies, testimonies.
Wanapotoka warudi na ushuhuda.
And they are going back with testimonies.
Baba, wengine walielezewa tu, twende kanisani kwetu, twende kanisani kwetu.
Father, some of them, they are happy. Let's go to our church. Let's go to our church.
Baba atoke na testimony.
May them go out with a testimony.
Hii ibada Bwana itumie kubadilisha hatima yake.
This service, Father, use it to change their destiny.
Hiyo alama Bwana akasimame na kushuhudia, unaponiona ndani yangu nimebeba alama za Kristo, nimebeba ushuhuda wa Kristo, nimebeba ushuhuda ya kwamba Bwana anatenda.
That scar, that may use, you may use and testify. When you see in my life, I have carried the scars of Christ. I have carried a testimony of Christ. I have carried a testimony that Jesus is doing something.
Nilikuja siko na kitu, nilikuja nikiwa masikini, nilikuja nikiwa nimetupwa, nilikuja nikiwa nimekataliwa, lakini Bwana Yesu
I came when I did not have anything. I came while I was very poor. I came while I was thrown away. I came when I was despised. But the Lord Jesus,
ametumia machungu yangu
He has used my pain
kubadilisha leo yangu na kesho yangu.
to change my tomorrow and my today.
Yesu ulifanyika maskini
Jesus, you are made poor that we may not become poor.
ili wasiwe maskini. Yesu ulipigwa ili wapone.
Jesus, you are striped that we may be healed.
Yesu ulisulubiwa wawe na uzima.
Jesus, you are crucified that we may have life.
Natangaza wawe na uzima.
And I'm declaring that they may have life.
Natangaza walio wagonjwa wapone.
I'm declaring the sick one should be healed.
Natangaza walio hawana ndoa wapokee ndoa kwa jina la Yesu.
I'm declaring the ones that do not have marriage that they may receive marriage in the name of Jesus.
Natangaza akili za watoto wao Bwana zibadilishwe na nguvu ya alama
I am declaring that the mind of their children, they may change, and the power of the scar
iliyowekwa juu ya kichwa chako
that were put on your head while they put the thorns, torn,
walipokuweka mimba, kofia ya mimba, damu ikatoka, alama zikabaki.
blood oozed out, and their scars, they may be protected by that they may receive good mind.
Walindwe kwa damu, wapokee akili kwa jina la Yesu. Watoto wetu wapokee akili, watoto wetu wapokee faida ya damu iliyotoka kwa kichwa na alama zilizowekwa kwa kichwa, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwanakondoo.
Our children may receive good mindset. Our children may receive good profits of the blood that came out from your head and the scars that you have on your head. In the mighty name of Jesus Christ, by the blood of Jesus Christ,
Nimetangaza amani.
I'm declaring peace.
Yesu ulivyofufuka
Father, the way you resurrected,
ukajidhihirisha kwa wanafunzi, ukasema amani iwe kwenu.
you made yourself known to your disciples, and you said, peace be unto you.
Nasema amani iwe kwa wana.
And I'm declaring peace be unto you.
Natangaza amani kwa hiyo nyumba.
I'm declaring peace in your home.
Natangaza amani kwa hiyo ndoa.
I'm declaring peace in that marriage.
Natangaza amani kwa hiyo kazi.
I'm declaring peace in that work.
Natangaza faida kwa jina la Yesu.
I'm declaring peace.
Natangaza faida.
I'm declaring profits.
Natangaza faida.
I'm declaring profits.
Mikono yako ikupatie faida.
May your hands give you a lot of profits.
Natangaza milango ifunguke mbele yako.
I'm declaring that the may doors open ahead of you.
Natangaza milango ifunguke mbele yako.
I'm declaring that doors may open unto you.
Natangaza usifanye kazi za kuchocha ambazo hazina faida Nairobi hii.
I'm declaring that you may not work, that you don't have anything in this Nairobi.
Katika jina la Yesu, ukule mema ya nchi.
In the mighty name of Jesus, may you eat the goodness of the land.
Ukule mema ya nchi.
May you eat the goodness of the land.
Ufurahie amani ya taifa, amani ya Bwana.
May you be happy. The peace of the nation, the peace of the Lord.
Natangaza uongezeke.
I'm declaring that you may be full.
Natangaza uongezeke.
I'm declaring that you may have a decrease.
Hayo makofu ambao umeyabeba, usimame mbele ya hii madhabahu na kutoa testimony, na kutoa testimony katika jina la Yesu.
All the scar that you have, the scar that you're carrying, may you stand in this altar and give a testimony, and give a testimony in the mighty name of Jesus.
Baba, walio na alama kwa ndoa,
Father, the ones that have scars in their marriages,
walio na alama kwa kazi,
the ones that have scars in their workplace, the ones that have scars in their ministry,
walio na alama kwa huduma, walio na alama kwa project zao,
the ones who have scars in their projects.
Bwana wakiangalia
Father, when they look at things, they're saying it's the Lord who knows this.
wanasema tu ni Mungu anajua. Wanaongea kama Ezekiel, wasema tu Bwana wewe ndiye unajua.
They talk like Ezekiel and they say, Lord, you are the one who knows this.
Natangaza kwa jina la Yesu, kwa hiyo situation, kwa hiyo alama, Bwana akupe testimony.
I'm declaring in the mighty name of Jesus, in that situation, in that scar that you have, may the Lord give you a testimony.
Bwana akupe testimony.
May the Lord give you a testimony.
Bwana akupe testimony.
May the Lord give you a testimony.
Bwana akupe testimony.
May the Lord give you a testimony.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Na nena juu ya anga yako.
I'm speaking over your realms.
Naomba miujiza kwa anga yako.
I'm creating miracles in your realms.
Naomba kazi kwa anga yako.
I'm creating work in your realms.
Naomba testimony kwa anga yako.
I'm creating testimony in your realms.
Naomba uponyaji kwa anga yako.
I'm creating healing in your realms.
Naomba kuinuka tena.
I am praying that you may be uplifted.
Natangaza uinuke tena.
I am declaring that you may be uplifted.
Na kutuma ukamiliki.
I am sending you to go and possess.
Na kutuma kwa kazi.
I am sending you to that job.
Wenda upate kazi.
Go and get a job.
Nenda upate kazi.
Go and get a job.
Nenda upate kazi.
Go and get a job.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
The mighty name of Jesus Christ.
Wanaosema Nairobi na Kenya hakuna kazi, natangaza mbingu iumbe kazi kwa ajili yako.
The ones who are saying that in Kenya they are no employment. I'm declaring that the heavens may create employment for you.
Wanaosema hakuna wanaume wazuri wa kuoa, natangaza mbingu ikuletee mmoja.
They are saying that there are no men to marry. I'm declaring that the heavens may bring you one man.
Wanaosema wanawake hawako wa kuoa, mbingu ikuinulie mmoja.
The ones who are saying that ladies are not there to marry. May the heavens uplift one for you.
Natangaza nafasi yako ihifadhiwe kama vile Mephibosheth, kama vile Mephibosheth alivyopata kibali chakula kwa meza ya mfalme.
I declare that your position is going to be preserved. The way the Mephibosheth, the way the position of Mephibosheth, who got a favor to eat together with the king.
Natangaza shifting.
I am declaring a shifting anointing.
Natangaza shifting.
I'm declaring a shifting.
Natangaza shifting kwa maisha yako.
I'm declaring a shift in your life.
Natangaza yabadilike.
I'm declaring that things may change.
Nasema ghafla mambo yabadilike.
I'm saying that things may change suddenly.
Nawatangaza mambo yabadilike kwa jina la Yesu aliye hai.
I'm declaring that things may change in the mighty name of Jesus.
Wale walioondoka, wale waliotoroka, wale walioibiwa, na waita kwa jina la Yesu, kwa alama za Yesu Kristo, na wang'oa kwa kila gereza adui amewaweka, na waita na warudisha kwa madhabahu, kwa uwepo, kama vile Tomaso alivyokataa kuondoka, mara hii akasema siendi.
The one that had gone, the one that ran away, the one that was stolen, we are calling them back. The mighty name of Jesus. And by the scars of Jesus Christ, we are bringing them to every jail that the enemy is putting them. I am calling them. I am bringing them back to the altar, to the presence. The way Thomas, he decided not to go out of the presence. This time he said, I'm not going.
Na waita, na waita, na waita, na waita, na waita walioondoka, na waita kwa alama za Yesu Kristo, kwa mapigo ya Yesu Kristo.
I am calling them. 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 The one that went away, I am calling them. Oh, by the scars of Jesus Christ. By the stripes of Jesus Christ.
Na nena uponyaji, na nena uzima, na nena uhai kwa jina la Yesu.
I speak healing. I speak life. I speak life. The mighty name of Jesus.
Popote pale ulipo,
Wherever you are,
natumana uponyaji wako.
I am sending your healing to you.
Natangaza kwa mapigo ya Yesu, upone katika jina la Yesu.
I'm declaring by the stripes of Jesus, be healed in the name of Jesus.
Upone kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Upone kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Nakemea hiyo kansa, nakemea hiyo ugonjwa wa kisukari, nakemea hiyo roho ya adui, kila pepo aliyetumwa ayakatise maisha yako, ayatese maisha yako.
I'm rebuking that cancer. I'm rebuking that diabetes. I'm declaring the spirit of the enemy. Every demon that has been sent, that he may take a shot to your life, that he may make your life suffer.
Natangaza kwa alama, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa alama ya mikononi, kwa alama ya mapigo yake, upone, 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 upone.
I'm declaring by the scars, by the blood of Jesus Christ, by the scars of the hand, by the scars of his stripes, be healed, be healed, be healed, be healed.
Hiyo kasi ipone, hiyo kasi ipone kwa jina la Yesu aliye hai.
That work may be healed. That work may be healed. In the mighty name of Jesus.
Hiyo pesa iachiliwe.
That money may be released.
Hao waliotumwa wakuletee faida na wakasuiwa na adui, na amurisha mkono wa adui uwaachilie, uwaachilie, uwaachilie kwa jina la Yesu.
The ones that were sent, that they may be profit and they may fall by the enemy. I am declaring the hands of the enemy that may release you, that may release you, that may release you. The mighty name of Jesus.
Na watuma kwako na waamuru kwa jina la Yesu, wakutafute, wakutafute, wakuletee baraka, wakuletee katika jina la Yesu aliye hai.
I am sending them unto you. I am declaring the mighty name of Jesus that they may look for you, that they may look for you, that they may bring your blessing, that they may bring your blessings. The mighty name of Jesus Christ,
Mtakatifu wa mbinguni, Baba, ni asante.
Holy One of heaven. Father, thank you.
Nimetangaza mvua ya neema ndani ya mwaka huu.
I've declared the rain of grace in this year.
Bwana, kila mmoja atakuwa na faida, atakuwa na faida.
Father, everyone is going to have a profit in them. They're going to have a minute.
Mvua inaponyesha watu hupata faida, wanyama hupata faida.
When the rain rains, people get a lot of benefits. The animals get a lot of benefits.
Baba, naomba ndani ya mwaka huu, Baba, wana wa haya madhabahu wasimame kwa haya madhabahu na testimony, na testimony, na testimony katika jina la Yesu.
I am praying in this year, Father, the children of this altar, that they may stand firm with a testimony, with a testimony, with a testimony. The mighty name of Jesus.
Nakupa utukufu, nakupa sifa, nasema ni asante.
I give all the glory. I give all the praise. I'm saying thank you.
Asante Mfalme, na neema yako iwatoshe wote, iwahifadhi wote, iwalinde wote ndani ya majeraha zao.
Thank you. I speak your grace that may be sufficient to everyone, that may preserve everyone, that may protect everyone in their scars.
Watumie Bwana, tumia hayo majeraha, tumia hayo majeraha Bwana kuwapatia testimony
Just use them, Lord. Use their scars. Use the scars, Father, to give them a testimony
kwa utukufu na heshima za jina lako.
for your glory and honor of your name.
Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
And it's in Jesus' name we have prayed and believed.
Amen. Naomba tuweke makofi mazuri.
May you appreciate.